Jamani Sasha, leo vipi?
Mtaani.
Si unajua
Maana weekend unajua tunamaliza mwezi huu.
no, kwanza weekend ambayo tunayo leo, Jumamosi ya leo. Si unajua jana ilikuwa Ijumaa, shoga yangu.
Naona mpaka sauti imekukauka.
Jana hey, niache. Yaani jana nilikutana na vitu wenyewe wanakunywaga vile vitu na vibarafu barafu.
New sponsor in town huyo. Kama kawaida yako.
New baby in town. Kanaambia aka hizo loko zako tupa kule. Leo hapa nataka unywe vitu vyenye ice.
Vitu laini.
Ndio maana leo unaona sina sauti.
Kwa maana mambo yako meupe kama tishu.
Sijarogwa, umwezi sijarogwa.
Hujarogwa, nyota yako tu iko vizuri shoga yangu. Mara leo kigari hiki, mara hivi, yani nyota yako unajua kuna watu wengine mwezi wanawaza vibaya mwenzangu. Mara tena umeachwa mama, umepigwa bonge la tukio, lakini kwako mambo yako yanaenda vizuri sasa.
Mimi mtu akinipiga matukio naye ajiandae na matukio yangu. Si unajua sijali. Piga matukio na mimi subiria matukio yangu.
Eti. Basi sawa, mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani. Kama ukituona hapa kama kawaida yetu, mimi Farida Msekwa, unaweza kaniita Rida Baby, lakini pia nipo na Sasha mtoto wa Kishua, mkubwa wa mambo mengi lakini mfupi wa kimo jamani. Unaambia watu wafupi ndio wanaongoza kwa mambo mengi. Watu wafupi watata na sifa zenu.
Ya.
Unaambia watu wafupi ndio wanaongoza watata, afu hawaogopi. Ilo shoga yangu mimi nakuaminia na nakupa hongera.
Ah, kama
Maana unaumaliza mwaka vizuri.
yaani hilo ndo kubwa shoga yangu, naomba siku zote mwanamke tamba kwa vigezo. So natamba oh, mimi mtoto wa kishua, mimi mtoto wa mjini, mambo yako black, mambo hayaeleweki. Bora hata sisi tulovaa red kuliko black.
Una nyota shetani.
Ah, mwenzangu aka mimi nyota yangu sio ya mimi nyota yangu sio punda kubeba mizigo. Mimi nyota yangu mimi hata kaka, niko juu juu mjini sifi, jina alipotee jina bado liko hivi. Tuone kila siku linakuja jina jipya.
Kesho baby, kesho kutwa hani, kesho kutwa mpenzi wangu.
Sasa hapo unapomeza sasa unakuitwa eyes of my heart. Wewe baba unataniwa unachanganya. Tuendelee.
Jamani mtazamaji wa Gumzo Mtaani, ukituona hapa jamani ujue kuna mambo yameshamiri kama kawaida. Gumzo Mtaani leo tuna mada yetu, na ukituona hapa ujue kuna tayari huko limeshanuka, tumeletewa jamani, tutakuja kudiscuss hapa. Na Sasha leo bwana, nitaka tuzungumzie kuhusiana, kuna baadhi ya wazazi wao ni kama wamekuwa chambo kwa watoto wao. Yaani wanawatanguliza watoto wao kuwafanya kama chambo.
Ndio.
Kivipi? Yaani unamkuta mzazi anamtumia mtoto wake yani kufanya kama ndo kutafuta pesa. Yaani yeye katulia nyumbani, yani mtoto wake hususan sana sana watoto wa kike wanatumika sana kutumika kama chambo.
Wapo wengi. Wapo wengi. Yaani hapo Farida umegusa kisu kimegusa nini? Mfupa. Unakutana na mama hana kazi maalum, hana shughuli maalum, anataka akatunzane, anataka amlee bebi wake. Si unajua tena siku hizi wamama wanavyopenda
Vichildren ndo habari ya mjini.
mama anataka amchume mtoto wake, anamtumia mtoto wake yani kama anafanya kazi. Mwingine anafanya hata kazi. Mwanae anadanga na yeye anataka akachukue. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna asilimia nyingi ya wasichana hawa watoto wadogo. Unakuta wana majukumu mengi, wana mambo mengi kutokana na majukumu aliyokuwa nayo.
Kabisa.
Wewe mzazi, mtoto wako hujamsomesha, mtoto wako maisha magumu. Leo unamwambia nataka 50,000 kila wiki.
Tena Sasha hapo kwenye swala la kusoma, yaani umenikumbusha, unamkuta sasa hivi mtoto mdogo Sasha. Yaani mwingine akiishia darasa la 7 au la 6 au la 5 ndo amemaliza.
Ndio chula. Ndio chula.
Ehe. Na aulizwi nyumbani na mzazi wake kwamba kwa nini hauendi shule? Kwa nini wewe? Yaani mzazi ndo kwanza anamuuliza, "Ai, wewe upo mpaka sasa hivi hujaenda?" Akimwambia tu labda mama anaumwa, mama anajisikia vibaya basi. Mtoto wa kike Sasha unamkuta mpaka saa 6 usiku yuko nje. Mtoto ambaye miaka yake sio umri wa miaka 18, chini ya umri wa miaka 18. Maana unaambiwa ukiwa miaka 18 ndio mtu mzima kwa sisi hapa. Umeona eh? Lakini mtoto huyo Sasha kwenye vigodoro si ndio anaitwa chura. Sasa hivi unamkuta mtoto mdogo mambo anafanya wewe mtu mzima huyawezi. Upo?
Alafu sasa nilichokigundua,
Alafu mzazi wake ndio kwanza hana habari, na ukisikia ukitoa taarifa kwa mamake anakuambia, "Ai, mwanangu yuko vizuri kama nini?" Yaani haoni tatizo.
Mamake anashiriki wakati mwanae pale anacheza huyo chula huyo. Mamake naye anashiriki kutoa support. Aidha cheke cheke, kwa sababu mimi kama mzazi napomwona mtoto wangu anafanya upumbavu, I swear to God siwezi kumwacha. Pale pale anaponizalilisha na mimi namdhalilisha.
Kabisa.
Pale pale huyo chula wake akacheze huko kwa machulo wenzie. Mimi sio chula mwenzie. Lakini mzazi mwanae acheza chula, yeye tena mwanangu ana baraa. Mwanangu mtoto wa mjini ana baraa. Mwanao ana baraa, mwanao anakudhalilisha.
Sasa yeye hata uzalishaji haoni, alafu kingine sasa
Hauoni. Na hiyo hauoni kwa sababu yule mama kipo anachokitafuta na chula. Sasa mimi nilichokigundua, kwa sababu mama yake shafanya kitega uchumi, anapita kwa Asubana anachukua 5,000, anapita kwa Juma anachukua 10,000, anapita kwa Hussein anachukua 3,000.
Kabisa.
Yaani maokoto yake madogo madogo madogo. Mimi na akili zangu maokoto yangu ya kwanza tu nataka niwe na mzigo mrefu.
Nataka nitie gari yangu mafuta, nataka nimiliki vitu vizuri vizuri hapa mjini.
Ung'ae.
Nitafute location nzuri nikapiga picha. Wewe unakusanya maokoto 3000, 2000, 5000, 10,000. Yaani wewe kima chako cha juu ni 10,000.
Tena unakuta mama wengine Sasha ni wale wa mama ambao ndio kazi zao zilikuwa hizo. Unajua unakuta mama wengine sio wale wanaojiita mama mjini wale wa zamani, kazi zao ndio unakuta ndio zilikuwa hizo hizo shughuli tena za kwingine za kujiuza miili yao. Kwa hiyo unakuta mwingine hana hata ile kufikiria kama maisha ya mtoto wake ya baadaye yatakuwaje. Kwa hiyo mtoto wake katika kumkuza naye anamkuza hivyo hivyo. Umeona? Sasa unakuta mama kama huyo mtoto wake labda leo akileta wengine watoto wanaleta wanaume mpaka nyumbani kwa wazazi wao.
Ndio.
Mtoto wa kike huyo anamtambulisha mamake leo mwanaume huyo, kesho mwanaume, mama tu anapokea. Kisa tu kwa sababu kuna visenti vidogo wanapewa. Yaani anamweka mtoto wake kama chambo. Tena mwingine unakuta mama huyo huyo mtoto wake kama akikosea anamwambia, "Ai wewe vipi mpaka sasa hivi uko nyumbani?" Au mtoto wake akitoka ndio uniletee hata kipaji cha kuku huko. Yaani hajui kwanza, anajua kabisa mtoto wake hana kazi. Mazingira wanaoishi ni ya kawaida sana, ambayo ni magumu, kwa maana yeye ndio mama anatakiwa afanye jambo, au labda yeye ndio mama na baba wanatakiwa wao ndio walishe familia. Lakini mama anamwambia mtoto, ukitoka haya ulete chochote kitu, kwa nyumbani leo hakuna kitu. Unategemea nini Sasha?
Nisikilize nikwambie, ndio maana nasemaje? Sisi tulielewa. Tuwape hongera wazazi wetu.
Kabisa.
Mimi nakumbuka wakati nasoma, rafiki yangu tu akija nyumbani kwetu, mamangu anamuuliza, wewe una kazi za kufanya nyumbani kwenu? Ah, mimi sina kazi za kufanya. Anamwambiaje? Nenda kamsaidie mama yako kazi. Labda mimi ninyanyuke nifanye kama namsindikiza, wewe rudi hapa. Lakini kuna baadhi ya vitu wazazi wetu kwa tunaona kama hawatupendi, kumbe kwa wanatujenga.
Sasa hivi ndio unagundua kabisa.
Ndio maana tumekuwa waoga hata kwa wanaume. Farida, nina imani kabisa ukikuta kundi la wanaume wamejaa wewe upiti. Na kama utapita, utapita kwa shida miguu ile.
Kutokana na malezi.
Lakini hawachula sasa hivi yake na wanaume ndio wanakapite.
Tena na vitingisho
Kwanza na uvaaji wao wa kanga ule.
Usiombe hizo scones huko nyuma zinapotembea.
Kanga zao wanazisijua wanazivaaje, yani ile kanga anaikwida mpaka hapa. Yaani anajaribu kujionyesha kiumbile chake. Lakini mwisho wa siku atapita tu, atafanywa kitu kibaya, watu watapita tu kawa wanaenda safarini, mwisho wa siku mtu hana habari. Ndio maana tunawaita chura.
Na wazazi wengine Sasha, unakuta mzazi analalamika, au mwanangu mimi hana bahati, mwanangu mimi nyota yake hivi, mwanangu amemroga, kila siku anahangaika kwa waganga. Yaani yeye pesa zake zote wanazozipata anahangaika kwa waganga, anamhangaikia mwana, kumbe tabia ya mtoto wake. Umeelewa? Wewe haiwezekani kila mtu anakujua nyumba ile, kama John anaingia pale, Shabani anaingia pale, Juma anaingia pale. Alafu tena mimi huyu nije kuoa Sasha. Ai, kitu ambacho hakiwezekani.
Hata mimi mwenyewe siwezi, kama mimi mzazi siwezi kukupa mwanangu akuoe.
Tena kingine Sasha, hapa nitaka kuongezea, kuna hawa mama pia ambao unajua siku hizi kuna hawa wasichana wengi wanatoka mikoani Sasha. Unakuta wazazi siku hizi mtoto akishamaliza darasa la 7 huko mikoani kuendelea tena form 1, na ukuta elimu ni bure, lakini mtu tu kwa sababu ameshaona, yani ukishamaliza darasa la 7 mwingine huko mikoani baadhi yao wazazi, yani mtoto ndio umemaliza shughuli yako.
Na ushakuwa mtu mzima.
Au mwingine ushakuwa mtu mzima unaweza kujitegemea. Au mwingine ukishamaliza form 4 tu wewe ushakuwa mtu mzima unaweza kujitegemea. Sasha, baadhi ya wazazi wanawatoa sawa kufanya kazi ndani nategemea na kipato na maisha ya mtu. Lakini mimi ninavyokuja kufanya kazi natakiwa nije kujitengenezea maisha yangu mimi. Lakini kuna baadhi ya wazazi wanawafanya chambo watoto wao wanavyofanya kazi huku za ndani, wanataka pesa zote Sasha watumie wao. Umeona? Yaani mzazi ukishafika kama mzazi ndio unajulishwa wewe tena Sasha, amefika mwanangu salama Basi pesa yote mtoto kila mwisho wa mwezi. Ila anajua lote ya 29 simu zinaanza kuita, umtumie mimi.
Mtumie mimi.
Mwisho wa siku nakuta yule msichana Sasha mwingine anakosa hata hela kujihifadhi mwenyewe kama mtoto wa kike, anakosa hela mafuta, na unakuta tena labda ukuta kama wewe muongo mama ambaye unajiweza kidogo, una huruma, una moyo wako kidogo, ukitoka kununua vijinguo vyako na mtoto unamnunulia. Kuna mama wengine jamani, unakuta hata mfanyakazi kwake yeye kama ni nani, wanasema nini huyu, watu ambao ni kama mtumwa, mfanyakazi kwake ni kama mtumwa, yani yeye anamtumikisha tu.
Hapo fanya kazi kama mtumwa, tulia, weka bia. Baadhi ya wasichana wa kazi sasa hivi Farida, wenyewe ndio wanataka maisha. Mimi naishi katika maisha yangu, tena naishi na wasichana wa kazi. Tena hakuna bosi mnyonge na mpole katika wasichana wa kazi, mimi namba hii, namba moja. Lakini msichana wa kazi anaweza kukupiga tukio mpaka unasema au zile treatment ambazo nilizokuwa nikimpa ndo zimeniponza, itakiwa niishi naye kwa roho mbaya. Baadhi ya wasichana wa kazi wenyewe ndio wanayakaribisha haya maisha. Unaishi nyumba vizuri, utengwi, chakula mnakula wote kwa wakati, Unachoka anachokula bosi, unachokula wewe. Mwisho wa siku unafanya kazi anakuona wewe boya.
Mm.
Anakugeuka, anakuletea unafiki, anaongea vitu sio vya kweli, yaani anakuletea vitu vya ajabu.
Mm.
Msichana kama unaishi naye, ishi naye kama mtumwa.
Mm. Sasa ndo maana Sasha, mimi kikubwa hapa ambacho nataka tuzungumzie na ambacho tumezungumzia ni kuhusiana na hawa baadhi ya wazazi ambao wao wanafanya watoto wao kama chambo. Ni kweli unaposema baadhi ya wasichana ni kweli hawana fadhila. Kuna msichana mwingine unaishi naye vizuri, mnakula pamoja, yani haumtengi, lakini tu mwenyewe anakuwa na chokochoko zake, umeona? Lakini kuna baadhi ya wasichana Sasha, unamkuta mtu toka aanze kufanya kazi kaingia labda kama ilikuwa ni 2021 mpaka 2022 tunaelekea kuimaliza mwaka, hana chochote, hana akiba yoyote katika akaunti yake au yeye mwenyewe kujihifadhia kama yeye, yaani pesa yote imetumwa nyumbani. Umeelewa sijui? Yaani wazazi kule ndo wanafaidi, nakwambia mtu na kusema mishahara yetu wenyewe tunajijua sisi Waswahili, labda wenzetu kwenye majumba huko mengine, lakini sisi Waswahili wengi mishahara yetu shilingi 40,000, 30, wengine anayejiweza kidogo tena mwenye kifunguo cha gari kidogo, mwingine ndo 50,000 au mwingine vipi 40,000, ehe, ndo vimsha.
Tunalipa 50,000, 70,000.
Sasa unakuta msichana mwingine, mimi nakwambia hivi Sasha, nina mfano mzuri. Kuna msichana ambaye tulikuwa sisi tunakaa naye kama mfanyakazi wa ndani. Alikuwa kila mwezi mama yake anapiga simu. Yaani yeye kila karibia mwisho wa mwezi anatangaza matatizo huko nyumbani. Babake anaumwa, babake anajisikia vibaya. Mshahara wa kwanza mamangu akamtumia. Umeona? Mshahara wa pili ukaja mshahara wa tatu msichana kaa analia. Umeona?
Analia nini?
Mama ndo anamuuliza, wewe unalia nini? Kamkuta analia kweli. Akasema mama, mimi wazazi wangu ni kama wananitumia. Akauliza kwa nini? Akasema ni mimi kila mshahara wameniambia. Kumbe mama yake alimwambia huko kabisa nyumbani kwamba wewe kila ukishafika mwisho wa mwezi utume pesa yote. Umeona? Na wanamdanganyia kama wanamwekea, kumbe pesa wanatumia, ni kama ndo wamemtoa chambo, yeye ndo aje kufanya kazi.
Hiyo wanamwekea, kuna wale watu wanaendaga Ulaya.
Ehe. Na wakati kijijini kule kuna watu wazima hawajavunjika miguu wala so mlemavu labda wa viungo ambaye atashindwa kufanya kazi, wanaweza kufanya kazi. Mwisho wa siku unakuta msichana mwingine, ndio maana sasa unakuta msichana anafanya kazi hana malengo yoyote, yaani yupo yupo tu. Ndio maana mwingine hata wasichana kwa wadokozi, sababu pesa anafanya kazi lakini achia vitabia vyake, kile vingine vinachangia msichana anakuwa na tabia ya wizi wizi nini. Kwa sababu gani? Ile pesa anayopata anaotakiwa mwenyewe kujikizi mahitaji yake yote inachukuliwa. Sasa baada ya mamangu kuingilia kati akasema, kwani uko nyumbani kuna mtu mgonjwa? Akauliza, akasema baba mzima anaenda shambani, mama mzima anaenda shambani. Kumbe yule mama ni mama ambaye unajua kuna mama kijijini kidogo kwa na visenti senti kidogo, uongo umekunywa vile bia vya nani huko vijijini vile viudambu udambu.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani na mada yetu ya leo bwana, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na baadhi ya wazazi ambao wanawafanya chambo watoto wao kuwatafutia kipato cha pesa. Sasa Sasha, kwenye kuendelea, mi niko vizuri Sasha, wala usijali, niko vizuri sana, niko katika vitu ambavyo niko navyo makini. Kuna sekta hiyo ipo muhimu, sekta ya Wizara ya Fedha iko vizuri.
Kuna muda unasahau.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia Sasha, tumeangalia upande wa baadhi ya wafanyakazi, muona watoto wa kike wanavyotumika, lakini pia kwa baadhi ya wamama wanaowafanyia hivyo. Lakini pia nitaka tuangalie kwenye huku maofisini Sasha, unajua kuna wasichana wengine wanafanya kazi ngumu sana. Unamkuta mtu anafanya kazi ya baa Sasha, umeelewa? Sio kazi mbaya, lakini ni kazi ngumu kutokana na yale mazingira. Mara mtu kwa kushika huku kalio, mwingine kwa kushika mkono, hutaki, lakini ndio kazi. Sasha, ile pesa yako unaoitafuta pale, kuna baadhi ya wazazi tena pamoja na ndugu wakishaona na karibia tu tarehe za mshahara, Sasha, wao ndo kazi yao hiyo tu.
Sikiliza kitu nikwambie, Farida. Hakuna kazi ngumu, hakuna kazi nyepesi. Nafanya kazi nipate hela, nikizi mahitaji yangu.
Hitaji yangu.
Sasa wewe unaisubiria hela kwangu mimi, utasubiri sana. Kwa sababu mimi kazi yangu iwe ngumu, iwe nyepesi, iwe nini, wewe ambao unaiona wewe nyepesi, mimi kwangu ngumu.
Ndiyo kabisa.
Umenielewa? Lakini sasa baadhi ya watu kila yani anacha mwenzie rahisi. Tena nadharau juu. Kazi yako sikuongea ongea tu, njoo uongee.
Kama wewe utaweza.
Njoo uongee. Mimi kazi yangu nyepesi. Njoo ongee na ongea ongea tu na njoo uongee. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninaongea ongea mbona naitaka hela yangu. Sina ongea ongea na wewe nenda kaongea katafute hela yako. Umenielewa?
Ndiyo.
Na swala la wahudumu wa baa, nikwambie kitu, mimi sasa mimi ujue ni mimi ni mnywaji, nisiwe muongo, mimi ni bingwa nazula baa zote. Naweza tu hivi nikakaa tu sehemu na kunywa bia yangu taratibu, labda namsubiria mpenzi wangu na achola. Unakuta mteja mwingine hana habari na mhudumu, lakini shobo za mhudumu ndo zinazomfanya ashikwe bega, ashikwe makalio, avutwe nywele. Kile unajua kazi yote lazima uiwekee misimamo na misingi yako. Mimi kazi yangu sitaki unizoee. Tuzoeane kwenye kazi tu, tunafanya kazi. After hapo fanya mambo yako. Lakini wewe hatupo kazini, halo, kesho utakuja kunywa. Unataka nini?
Si ndio hivyo, watu kazi zinatofautiana na binadamu pia tunatofautiana. Kuna mtu mwingine sasa akashaenda kutoka kwa alipokunywa na ugoni wake.
Huo ni ugoni.
Ndiyo, kuna watu wengine wana ugoni huo, lakini mimi nilikuwa unaona sasa unakuta kama mtu wa namna hiyo, mtu anafanya kazi ngumu, lakini mzazi, afu kuna wazazi jamani, tuseme jamani, baadhi ya wazazi mpunguze, yani mnazoea kuwapa laana watoto zenu, so sio wa kiume sio wa kike. Yani kuna mzazi anajua kabisa una familia, anajua kabisa una mke, anajua kabisa una watoto, na yeye ana uwezo wa kujitafutia, sio kama hana na sio kama haumpi. Unakuta labda kila mwezi sasa, mwingine kipato chako sio kikubwa sana, lakini kila mwezi uongo, mzazi wako umempa 100,000, 200,000, siku nyingine 50,000, na hapo bado hujampelekea mchele nyumbani kila. Lakini ukipitisha tu mwezi mmoja, wakati mwingine mzazi anaanza, yani akishaona zile tarehe anaanza simu, yani mwanangu hapa nilipo, yani miguu yote haitembei.
Yaani kila nikienda wagonjwa wanajifanya sasa hivi miguu yao ni migumu hata kuchuchumaa.
Hata kuchuchumaa siwezi, kisa tu kiumri kina miaka 50, na wakati kuna wenzao wengine mpaka miaka 50 60 jogging kama kawaida wanapambana. Upo. Akamwambia mwanangu, misuli imenishika, basi nimeenda hospitali, kile kile ulichomtumia mama. Mwanangu, yani kwambia chote kimeishia, zile dawa ni bei mwanangu. Hapa nipo nimechoka. Yaani hapa nakutengeneza mazingira hivyo. Ili kesho mkate mwisho wa mwezi umwambie basi mama anakutumia. Wakati kuna watu wengine sasa hawaendelei. Kuna watoto yani jamani, ukimkuta mtu anakwambia anasononeka, sio kwa ubaya, lakini mtu anakwambia jamani, hivi nyinyi wazazi wenu wanaomba kama mimi? Jamani, naomba wazazi muelewe, sio kwa sababu mmetuzaa ndio tena iwe kama vitega uchumi vyenu
Alafu wao mzazi anatakiwa awe kipaumbele kukupa moyo
kabisa, kukusaidia wakati mwingine, kukupa moyo. Yes.
kwa sababu tunafanya kazi tunapata changamoto nyingi, lakini kuna wakati unaweza ukapata changamoto unaogopa kwenda hata kumwambia mzazi wako, tuna kitu chako moyoni.
Kabisa.
Mzazi ni mtu wa kwanza kukutengeneza hiki kisaikolojia. Bwana mwanangu, kuna hichi na hichi, lakini kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, hivi ni vitu vipo, sio kwako tu, hata sisi vilishatukuta.
Kabisa. Kwa watu wote kabisa.
Lakini utamwambia mzazi mwanzoni na matatizo, mama ndo kama anatembeza sana
Kabisa, kama anatembeza sare.
wilaya zote. Sasa tuna wilaya 4, wilaya zote mama anaanza, una habari ndio hivyo tena, amekuja tena ndo kazi basi tena ni nini?
Amekuja. Si.
Kafukuzwa tena huko alipokuwa anapalingia, sasa hivi ana chochote ana nini?
Kabisa.
Jamani wazazi,
Mimi tena nilikuwa namwambiaga mwenzangu nitumie viela vyake alikuwa mbaili, sasa hivi kiko wapi?
sasa hivi maandazi kwangu, chakula cha mchana kwangu, nimemchoka. Unajua nimemchoka, kaachwa kazi ana, yani mtu
Yaani baada ya kupe moyo ndio kwanza anakusengenya.
sasa ndio unapoamua unaambiwa wewe unapenda kukaa na vitu vyako. Niache nikae na vitu vyangu, nitamunya, nitaendelea kuumiza kichwa, ni ujue mwisho wangu na hatima yangu.
Kabisa. Tena kama Sasha, kuna baadhi ya watoto wa kiume wengine wanapata mitihani Sasha, unamkuta mtoto wa kiume bwana, hata kama mzazi umemzaa mtoto wa kiume, mtoto wako wa kiume akishaoa ujue kaanzisha familia nyingine. Ana mke, ana watoto wake, lazima mke wake apendeze. Wewe tena mama kisa mtu mkuu mwanamkwe tena kama kijana kizuri, umekuja nyumbani tena unamwangalia. Kuna mama Sasha wananongwa, ushamjua mama mkwe ananongwa wewe. Yaani anakuangalia tena, ai, ile dira la wapi mwanangu? Anaanzaga hivyo, anaanza, umenunua wapi? Shilingi ngapi? Basi ile analo.
Linamuuma.
Linamuuma. Akali tena kupiga mwanae wa kike tena simu nyumbani kwa mtoto wa kike. Ai, basi unamjua kakaako. Kamnunulia mwenzio, mwambia dira 60,000. Mimi mama yake navaa kijua cha elfu. Jamani wazazi, kwanza nataka mjue watoto wenu wanapooa tunawapa vitu vingi.
Tunavyopeana mnavijua. Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kumpa mwanao. Mwanao mtu ukamzalia wajukuu, wewe umetaka wajukuu umepatiwa.
Sasa
Amani umepatiwa, mtoto wako kila siku ana furaha.
afu kwa kusifia, yani mjukuu wangu mzuri mzuri.
Wewe mpaka unamwona mwanao anakusaidia. Kuna wazazi wengine hawapewi hata senti 5. Watoto wa kike wamebana kila kona sasa.
Tunapambana tukiwa wajawazito, tunakula matunda mazuri, kiparachichi, kitikiti maji, kipapai. Unamkuta mtoto anatoka vizuri.
Kabisa.
Hatuli machungwa, hatuli ndimdimu, hatuli udongo Tunajenga nyumba.
Kumbe ukila machungwa nini visio vinakauka.
Kuna vitunda fulani hivi kila mtoto naye anatoka. Umenielewa?
Najua hilo shoga yangu.
Wewe unaenda kuchukua ndimu, lazima mtoto atoke tena sura kaa anaona.
Jamani, kwa wako jamani mpunguze. Mkimwona mtoto wako wa kiume kakuletea kijola cha shilingi 5,000 shukuru. Kuna wenzao wengine hawapati hata cha 5,000 wala 3,000 hawaipati. Kuna wazazi kazi yao sasa wanalalamika tu kweli hawapati. Lakini sasa kama wewe hata unapata usimfanye tena mwanao ndio chambo. Yaani yeye pesa akipata kidogo tu ailete kwako. Kumbuka kuna mtu ana familia, kuna kusomesha, kuna majukumu mengine. Sasa wakati mwingine sawa, kuna mambo mengine ya kufanya, kile kuna muda tu unataka kujimwagilia moyo wako, au sio? Eti mimi simwagilie moyo tu na kwa sababu kila siku nitumie hela kwako jamani.
Na mimi najua. Mimi mchezo wa stress sitaki. Naenda baa na hela yangu. Naenda kumwagilia moyo mpaka nasahau shida zote.
Kabisa.
Kwa sababu mwenyewe nimeamka na 50,000 changu naona kitaka mimi naishije?
Tena wakati mwingine wazazi jamani, huku mnapopata, sababu unakuta mzazi mwingine hana mtoto mmoja, ana watoto watatu mama au wanne, na kila mtoto mwisho wa mwezi anaweka vizuri.
Sio kweli. Anachukua mkopo.
Tena wakati mwingine ndo unapomuita mwanao tena, mwanangu, mwanangu mambo yako yako vizuri, njoo mwanangu, au sio unamwezesha dada kimwamala kinasoma, au unamuita, ndio maisha ya kwenda. Lakini sio unamnyonya mtoto anasha tena wasipotumiwa pesa. Sasa unakuta mwingine mzazi anaongea maneno mpaka kufuru ya kutaka kupalana.
Sio anaongea. Hata ukimwamkia shikamoo.
Ananuna. Jamani, mtu wapo hawagundui kwamba jamani tumezaliwa ili na sisi tutengeneze maisha yetu.
Chingumwi. Ila mimi napenda maisha ya wazungu. Maisha ya mzungu anamsomesha mtoto wake, yale maisha anayotafuta ni ya kwake.
Kabisa.
Hamsumbui mtoto wake.
Na kila mtoto naye anatafuta ya kwake, maisha yanaenda.
Jamani, kuna wakati jamani tubadilikeni. Maisha yanaenda mbele yarudi nyuma. Mzazi kama unajiweza, mwache na mtoto pia atambe na kihela chake. Wewe tena mzazi unajiweza, mtoto tena unambana, wewe yako ukitaka unafanya, mtoto akitaka kufanya yake unamnunia. Tupeni baraka watoto wetu.
Tena wanaongoza kwa wazazi wa kike jamani, kwa kuwafanya watoto watu uchumi. Yaani wao ndio wanaongoza jamani, mkuta mama analalamika, jamani, hutumia tayari. Na hata hapo mwezi uliopita na sio wakati mwingine lazima umtumie. Wakati mwingine mpo watatu Sasha, mpo wawili. Katuma mwenzio, wewe usipotuma si umepumzika. Ikiwezekana nyinyi tena mmeshawasiliana. Dada tuma leo mimi, mwezi ujao nitatuma mimi, yeye huku tatizo. Mimi nilikuwa nishajipangia bajeti yangu. Jamani, unajipangia bajeti kwenye pesa ya mwenzio inahusu.
Wewe ulikuwa tayari ushaongea na mama yako vizuri, lakini kuna hao wadogo zako hizi chekechea hizi zile ndio zinazoleta shida. So umeongea naye vipi? Mimi nimekupa hela, huyo dada nani kashakupa? Kwa hiyo kaniambia sasa hivi mwezi huu ana kila siku ana hela. Yaani mama anamuelekeza sana mwanao. Mama utasemwa pale na hao chekechea watakusema kama sio ndugu yao.
Tena unakuta Sasha, kwa kuongezea pia jamani, kuna ndugu wengine jamani, baadhi ya ndugu jamani, naye mpunguze. Mkishaona tarehe tu Sasha jamani, ndio maana watu wengine wanasemaga wanaga tarehe za kupokea mishahara. Kwa sababu gani? Hivyo hivyo, yaani kuna mtu hataki hata ujue kwanza anafanya kazi. Kuna watu wengine wanasema mimi sijaajiriwa. Kumbe mtu kaajiriwa vizuri, lakini kwa sababu tukuepusha matatizo. Sasha, hizi kazi kuna watu wengine watu wanagombana na ndugu zao, vihasama, vipesa hivi vidogo vidogo tu.
Tena mna kazi mnategemea kama kazi zetu.
Tena kuna kazi nyingine Sasha, kama hizi kazi zetu za kuonekana zina umaarufu mkubwa, lakini wakati mwingine sawa zina pesa, lakini unakuta nyingine
Kazi za kuonekana. Jamani, jamani mi brand natamba, mi brand.
sasa ndio ujikute wewe ndio brand, alafu kumbe brand mwenyewe kimfuko chako hakisomi vizuri, lakini watu hawajui.
Mambo brand tu. Mambo brand.
Unamsikia tena ndugu zako, ai yule mchoyo tu kwenye nafsi yake, kila siku si nimemwona jana kwenye TV yule, tena kang'aa na wigi. Kumbe hajui mwanzo, kumbe brand umevishwa tu ulitangaze.
Mi brand nimevishwa.
Nguo
Unaona? Nimevishwa mi brand. Mbona kushindana mi brand?
Hajui mambo ya brand mwenzio yeye tena kila siku anasema hana pesa.
Kaa chini tukuelekeze. Anavaa nguo mpya.
Lakini kaeka kope na kwambia hizo nchi 12 kwa kama jini Maimuna. Wewe tena hawaelewi. Jamani, msitumie kama chambo jamani, tunachoka na sisi. Kuna watu wengine wanashindwa kwenda kusalimia ndugu kwa sababu yenu.
Hii shida.
Yaani unafikiria kumtembelea ndugu labda katikati ya mwezi.
Bora ulivyokuja. Hivyo unavyoniona mama nani? Mama nani, mama Nyangoso, sijui mama nani. Mke wangu uko ndani, hana hela. Na mtoto wangu unajua anauma kile kidole alijikata na baskeli wakati anaendesha.
Kabisa.
Bora ulipokuja dada yangu, nimekuja na bajeti yangu. Kukusalimia kosa, ndio maana hatutembeleani.
Kabisa. Na baadhi ya wazazi jamani, mpunguze wazazi na baadhi ya ndugu. Tukija kwanza kutia matatizo yenu, mnaanza kukopa, mnaulizisha, haya nilikopa kwa mama Amina, mama sio mama Mariam, mama Vikoba, sio nilikopa shilingi ngapi? Yaani unakuta unaulizishwa pesa aliyokopa wewe mwenyewe hujawahi kukopa.
Kwanza pesa aliyokopa haina hata maana. Sijui kuwa kuna shughuli pale ya mtu fulani imekopa mwanangu nadaiwa dira, yaani yule mama basi ananisumbua hatari. Nimeingia kikoba, wewe unaingia kikoba huna hela, alokutuma ni nani?
Nilikutuma.
Wewe unaingiaje kikoba kati pesa ya kutoa huna? Unategemeaje? Na kuna watu kazi yao kuishi kwa kutegemea watu. Yaani akiamka asubuhi anafikiria, hivi nimpigie nani leo?
Wewe sijui mwanze nani?
Namwanza nani? Au saa nyingine salio lake tu anaweka salio la 500. Anaanza nipigie mwanangu sina hela. Jamani, baadhi ya ndugu jamani na wazazi mpunguze, mnatufanya machambo, tunashindwa kuwatembeleeni huko. Sababu mwingine hauwezi kwenda kumtembelea ndugu mpaka uwe na kitu sasa. Kwa sababu unajua ndugu yangu akija tu lazima akuelezee matatizo yake.
Au mwingine akija kwako lazima achukue nguo au kiatu. Aondoke hivi hivi. Kiatu changu mwenyewe nishanunua 35.
Lazima akague tena.
Wewe unakitaka kile kile.
Kabisa.
Hapana.
Anaanza tena, sasa kiatu chako kizuri umenunua wapi tena?
Ukimnyima unaonekana unalinga.
Amekijaribu. Afu mwenzangu, tena na harusi ya jirani yangu mwenzangu, ni lazima basi. Sasa ukimwazima siku moja tena ndio ukipata tena kaenda kukifuja kama cha kwake.
Tai.
Muulizie kwa kiatu kiko wapi? Ai, kiatu tena nilikiacha kwenye shughuli kule kule. Kumbe ndo kashamaliza hapo. Jamani, msiturudishane nyuma jamani tu.
Tuoneane huruma. Mwenyewe nachanga na kiatu changu 35 50, unakichukua tena kama umechukua eboebo.
Unajibrandi.
Unakichukua tena kama umechukua eboebo na kuogea. Tumechoka. Tumechoka kabisa.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Kabisa kabisa. Basi mtazamaji wa Gumzo Mtaani, na hapa ndo tumefikia hitimisho wana Gumzo. Asante sana Savana pamoja na nani yule anaitwa nani yule Robi, kuna Kitenge pale. Watu wamefanya vitu vizuri sana kufanya hapa tumeshine jamani, wana Gumzo tumeonekana vizuri sana. Lakini pia usisahau kusubscribe Kitenge TV, kule kuna matukio mbalimbali jamani, kuna michezo, habari za michezo kama unavyofahamu sasa hivi World Cup jamani. Kwanza wiki ijayo tunataka tuzaa wanaume kwenye masuala ya mpira sasa hivi, shoga yangu.
Sifungui mama.
Hey. Mimi sasa hivi ukichelewa, maana mpira mwingine tunaangalia mpaka nyumbani tunajua. Mpira visingizio mpira umeisha saa 6 saa 7, mtu mwingine arudi saa 8 saa 9.
Visingizio tu. Wana kazi ya kutia mimba watu. Kisa mpira, mpira.
Mpira tuone.
Kwangu umenirudia hiyo kisa yako 8, lala nje.